Picha hizi sio ngeni kwa wenyeji wa jiji, labda wageni wa jiji ndio wanaweza wasizifahamu. Huyu mrembo ambaye unamtazama hapa anaitwa Aunty Mori, ambaye anatajwa kuwa mpenzi mpya wa Harmonize. Stori zake zimekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ameingia kwenye trends baada ya kuhusishwa na msanii huyo wa Bongo Flava. Harmonize ameendelea kwenye utaratibu wake wa kuchukua wale warembo ambao wana shape, warembo wana mizigo. Ukiangalia listi ya warembo ambao ametoka nao Harmonize currently, utaona wale wenye mizigo kwelikweli, wakina Posh, wakina Kajala na wengine ambao wamekuwa wakionekana kwa hivi karibuni. Lakini pia kuna video ambayo ilisambaa sana, ilimuonyesha Harmonize akiwa kama na mrembo mwingine hivi wametulia, na yule pia anaonekana alikuwa ni mrembo ambaye ana nyama na shape, au sio? Sasa huyu mrembo kwa mara ya kwanza kabisa, chawa Harmonize Stan Bakora aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram hii video ambayo Harmonize alikuwa yupo kwenye gari lake na huyu mrembo wakiwa kwenye zile pose ambazo ni zero distance, na akaandika ujumbe hapa. Hapa ndipo ambapo watu wengi walifahamu kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano na Harmonize kapata bebe nyingine, au sio? Aliandika, ulipo nipo mzee wangu, si unaona mzee wako mapenzi yanavyonitesa, enjoy na kifuani kwako mwache alale, mwambie mama mtu nikirudi anipikie pilau pale village, yani pale Konde Gang. So binti sasa hivi yupo Konde Gang, na ukiangalia kama umepita hata kwenye story ya Harmonize hivi karibuni, utakuwa umeona kuna mrembo ambaye amekuwa akimposti posti nini, akimuonyesha akiwa amepika chapati. Mrembo mwenyewe ni huyu. So mpaka sasa sielewi kama huyu mrembo ni mbongo au ni wa nchi nyingine. Ana akaunti yake sio kubwa sana, ina followers kama 100,000 hivi. So famous kihivyo, sidhani kama alikuwa anafahamika kwa watu wengine. Sasa bwana wananzengo kama kawaida wamekuja kuacha comment kwa huyu mrembo, wengi wakijudge muonekano wake. By the way ni mrembo sana kimuonekano, sura, lakini wananzengo wamekuja kujudge kuhusiana na mwili wake, namna ambavyo amepiga gym mpaka amekuwa na mkono kweli kweli, yani kama Harmonize, mkono mkubwa ule, unajua. Na ukiangalia body Harmonize pia ni kama zinaendana na huyo binti. Kwanza ni mfupi, pili ana body kama ile ambayo anayo Harmonize, ile kuwa na misuli ile. Angalia Harmonize namna ambavyo anaonekana, ile body, misuli nini, kupiga gym kwa sana, ndio mrembo huyu yuko hivi hivi. So nadhani kama wameendana tabia hivi. Ukiangalia hata kwenye sehemu za comments utaona namna ambavyo wananzengo wana comments. So inaonekana huyu sio Mtanzania, kwa sababu ukiangalia hata watu wanavyomkaribisha, wanavyomkomentia, sidhani kama inamaanisha kwamba huyu ni Mtanzania. Wanamwambia karibu Tanzania na vitu vingine pia, lakini wananzengo wengine wanazungumzia kuhusiana na swala lake la gym na mwili ambavyo umekata. Kwanza naomba nikuwekee picha ambayo labda itamuonyesha vizuri mwili wake. Labda picha kama hii unaweza kuona namna ambavyo mkono umejaa kweli kweli. Anaonekana ni mtu wa mazoezi, ni mtu wa gym. Achana na urembo wake ambao unaonekana hapo, kwa sababu ni binti mrembo sana na bado ni binti mdogo. Nilishuka mpaka kwenye post yake ya chini. Mwaka 2023 alikuwa ametimiza miaka 25. So sasa hivi atakuwa na miaka 27. So bado ni mrembo mdogo sana kwa Harmonize. Nadhani Harmonize atakuwa ametimiza miaka 30 huko. So ukiangalia namna ambavyo ana sound huyu mrembo, sijui Harmonize kampatia wapi. Yaani Harmonize hivi ndio vitu vyake sana sana. Story zake sasa hivi kama unapita kwenye sehemu mbalimbali page za wananzengo, utaona namna ambavyo watu wanajiachia kwenye comment kuzungumzia muonekano wa huyu dada. So mimi nikaona nikuwekee hizi picha wewe mwenyewe useme ni kweli amekomaa, ni kweli hapa Harmonize akizingua anaweza hata akapigwa. Ukiangalia yani unaona si sio flat tummy tena, hapa kuna six pack, au sio? Tofauti na zile flat tummy za warembo wetu wa Bongo ambazo tumezizoea. Huu mkono umejaa kweli kweli. Kama unamwangaliaga Ayra Starr, mkono wake umekomaa lakini ule ni mwembamba. Sasa huyu wa mrembo hapa amejaza, yani amepiga gym, amepiga mazoezi kweli kweli. Hivi ndio vitu ambavyo Harmonize anavifurahia sana kwenye maisha yake, kuwa na warembo kama hawa ambao wanafanya mazoezi, ambao wana mwili kama hivi ambavyo unaona hapa. So hiki chuma nitafanya utafiti nijue ametokea nchi gani, na nitakuletea hapa nikwambie kwamba huyu mrembo ametokea nchi gani, kwa sababu anaonekana sio Mtanzania. Angekuwa Mtanzania kwa hivyo ambavyo yupo tungefahamu. So itabidi tuchunguze, tuingie chimbo, tujue Harmonize amemtoa wapi huyu mrembo. Nadhani ni mrembo ambaye yuko smart sana kwa namna ambavyo anaonekana tu, anaonekana sio mambo mengi, yuko smart, ametulia. Nataka nipite Insta story yake kidogo, utaona namna ambavyo wapo kwa pamoja Harmonize na huyu mrembo. Harmonize yuko hapo nyuma akiwa amenyosha mkono na wapo gym as usual.
Ufupi unaendana, yani hawa wamechaguana wote ni wafupi. Yani Harmonize hajatoka na mchumba mrefu kama ambavyo tumezoea kwa kipindi cha nyuma, na hapo Harmonize alikuwa anapiga push up nini, mrembo akimtazama akiwa kwa pamoja. So hii ina to verify kwamba huyu binti sasa hivi yuko Bongo. Ukiangalia kwenye hii picha pale nyuma unaona kabisa ni mjengo wa Harmonize na hii ni gym yake ambayo inaonekana hapa. Lakini kwenye hii gym alimweka Kajala. Sijui itakuwaje, labda alitoa ile picha ya Kajala. Unajua hivi karibuni Kajala pia alikuwa anahusishwa kurudiana na Harmonize, mambo yalikuwa mengi, lakini sijui sasa hivi nini kinaendelea kwa sababu mpaka gari aliandika jina la Kajala. So Harmonize sasa hivi ameamua kujichukulia mali nyingine ambayo unaiona hapo. So nikasema Harmonize anapenda sana sana hawa warembo, sijui kwa nini. Ukiangalia hata mahusiano na Posh Queen ambaye ameachana naye hivi karibuni pia, na haya inawezekana ikawa ni mahusiano yake ambayo yamekaa hadharani kabisa baada ya kuachana na Posh Queen. Ukiangalia Posh na yeye alikuwa ni hatari, wengi tunafahamu mwili ambao Posh anao, unaweza kaona huyo mtoto namna ambavyo amejezia, sio? So Harmonize hapa alipita, lakini ukiangalia mwili wa Kajala na yeye, mwili wake tunafahamu namna ambavyo ana mwili noma, yani toka kitambo, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinamvutia zaidi Harmonize kwa Kajala. Nadhani sasa hivi atakuwa basi kila mmoja kapita na njia zake, sidhani kama atakuwa kuna kurudiana tena kutokana na situation ambazo zinaendelea sasa hivi. Ukiangalia Kajala kama ameenda kwenye maisha yake mengine, au sio? Lakini warembo labda ambao unaweza kusema alikuwa na muonekano wa kawaida kwa Harmonize kwenye mahusiano yake labda ni Sara ambaye hawakuachana vizuri mwisho wa siku, na huyu ndio alikuwa mzungu pekee kutoka kimahusiano na Harmonize. Story zao zilikuwa kubwa sana, ni kapo yao ilienda mbali na ni miongoni mwa kapo ambayo alikaa muda mrefu na Harmonize kidogo, tofauti na hizo kapo nyingine ambazo tulizoea. Walianza kukaa kwenye mahusiano toka Harmonize akiwa WCB mpaka Harmonize alipondoka WCB na mambo mengine yakaendelea pia. Lakini mwingine ambaye alikuwa na mwili wa kawaida ni Wolper. Wolper tunafahamu mwili wake uko simple sana. So hawa naweza kusema tu ndio warembo pekee ambao Harmonize alitoka nao akiwa na miili ya kawaida. Lakini hawa wengine ambao tunawaona, ambao tunawazungumzia hapa kama huyu Aunty Molly ni balaa, ni balaa. Jina lake anaitwa Auntiza. Auntiza your favorite auntie, kaandika hapo. Yeye mwenyewe anajiita auntie, mshangazi, au sio? So unaweza ukaweka comment yako hapo baada ya kuona muonekano wa mrembo mpya wa Harmonize ambaye amezua gumzo, amekuwa story mjini kuhusiana na muonekano wake na namna ambavyo ana sound, namna ambavyo anaonekana. Watu wanasema kwamba gym imelala, mkono umelala hapa, mkono mkubwa kweli kweli, kuangalia kama Arnold Schwarzenegger au Harmonize mwenyewe, namna ambavyo anaonekana mkono wake. Sijui hapa mazoezi itakuwa ni muda wote, masaa 24 atakuwa anafanya mazoezi, lakini ni mrembo sana huyu binti. Ukiangalia rangi yake ni natural melanin color, noma sana. Hapa Harmonize tunampa hongera, lakini maneno ya wananzengo lazima tuyasikilize na tuyachambue, tujue kwa nini wanazungumza hivyo. Ni kweli ana mkono, ni kweli ambacho wanakizungumza. So nadhani utakuwa umeangalia na utakuwa umeelewa ni kitu gani ambacho nilikuwa na kijudge. So pia unaweza kuweka comment yako ukaniambia hapa, na nikumbushe kufanya ambavyo unafanyaga, subscribe na turn on alama notification.